Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko sasa hapa na maoni ya watu wa Instagram.
Okay.
Unajuaga hapa Bongo manangu hawakosagi watu wa ushauri, watu wa ushauri na saha.
Mm. Yeah, kabisa.
Kwamba bwana, baada ya Petit kusema kwamba, sikiliza hapo.
Kwamba kwa nini Taraji hajaonekana kwenye shughuli ya mdogo wake. Makosa siyo yangu jamani, makosa ni yao wenyewe. Msione kama mimi nimekataa kumfuata mtoto kuja kufurahi na ndugu yake, lakini siruhusiwi.
Hayo ni maneno ya Petit kwenye shughuli ambayo jana ilikuwa inafanyika ya 40 ya mtoto wake ambaye amempata kwa mwanamke mpya.
Okay. Mm. 40 ya mtoto wake. Kian.
Kia ni mwanamke ambaye amemvisha na pete na nini na vitu kama vile.
Mm.
Jamani, mwanamke sio Kia, ni mtoto ndo anaitwa Kia, au sio?
Mtoto anaitwa Kian, yeah.
Sasa bwana, baada ya kusema vile, huyu hapa akaweka emoji ya kulia.
Kwamba kweli anasikitika yani, baada ya ile kauli kusema kwamba mnashangaa ni kwa nini Taraji hajaonekana hapa, lakini mimi siruhusiwi.
Hakuandika chochote. Huyu hapa anasema kwamba ugomvi wa wazazi aniteseka na kutumiwa ni mtoto. Tuwe tunawaepusha watoto wetu na ugomvi usiowahusu.
Kweli.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba isiwe ni sababu ya kumnyima mtoto. Anasema fursa ya kujumuika na ndugu zake kwenye familia, hasa katika matukio makubwa kama hayo, yanaweza kuwaunganisha watoto. Anasema nyie wazazi, tofauti zenu zisiwe zinajumuisha chuki hadi kwa wanandugu wengine. Huyu mwingine anasema kwamba kiukweli mimi wa kwangu nipo tayari kabisa hata kumloga asiwakumbuke ndugu zake upande wa pili. Siwezi kulea mtoto peke yangu alafu mtu ajione yeye ndo kwamba yeye ndo yeye. Yaani kiufupi hawahusu kabisa.
Yupo tayari kumloga asiwakumbuke.
Asiwakumbuke familia pili. Sasa huyu yeye ni mwanamke Farida
Hiyo maana yake ni mwanamke. Kwa anamloga yani mtoto wake, babake.
anamloga mtoto wake asimkumbuke baba yake kwa sababu ameachiwa mtoto, amewachiwa mtoto bila kuna wanaume na wenyewe, so sometimes tunazingua. Ukizaa peleka matumizi.
Yeah, labda sasa kwa mfano kwenye situation ya anavyodai yeye.
Labda ukataliwe kama ambavyo alivyo nani alivyo Petit, kwamba yeye anapeleka matumizi lakini anakatali, anaweza akakaa pembeni.
Nani? Lakini anakataliwa, anapeleka zawadi za mtoto, anapeleka zawadi za mtoto zinakataliwa. Lakini sasa pia ukishaacha tena kupeleka ndo zile mtoto anaanza tena kutengenezewa tena kitu kingine, boom. Babako sasa hivi hakudumii, na mtoto anakuwa.
Ndio huyu hapa naye anasema kwamba huwa mara nyingi mtoto akiwa kwa mama kama mmetengana, anaambiwa vitu vingi vya uongo. Babako jitu baya sana lisilo na huruma, wewe kumbe kwamba lisilo na huruma, na kwamba lisilo na huruma, kwamba babako jitu baya sana lisilo na huruma, wewe kumbe hapo hivyo kwamba kumbe hapo hivyo. Anasema kwamba ila tukiwa tunakaa nao sie wala hatunaga shida hizo mambo. Likizo ataenda kwa mama yake atamtembelea wiki nzima. Anasema kwamba mama waache tabia za kupandikiza chuki kwa watoto wao. Huyu ni mwanamme. So anasema kwamba mara nyingi mtoto akitengana na mama na babake, akibaki kwa mama anapewa
Akiishi kwa baba, kwa mama anatengenezewa vitu ambavyo ataambiwa kwamba babako asha kuniniga siku moja, yani alafu nilikuwa nimebeba mgongoni, akaanza anatuishia kutuchoma moto wote.
wanasemaga hivi, babako aliniambia nitoe mimba yako. Hiyo si ndio kitu inauma sana hiyo.
Nikakimbia. Siku moja akataka kuchoma nyumba nayo tumo ndani tumelala. Nikamwambia, umhurumie mtoto wako, mtoto gani? Na wachoma moto. Kwa maana yake mtoto anakuwa sema ni baba kumbe baba kumbe, wakamshika ndo akafungua mlango.
Walikuja majirani kutusaidia.
Alikuwa ameshaanza kuchoma kwenye kona hivi. Sasa mtoto anaanza kusema kumbe baba ana roho mbaya, kumbe baba alikuwa hataki mimi niwepo. Na mtoto anaamini anasema okay, baba kumbe ni gaidi. Kumbe wa mama ndo alikuwa anatengeneza chuki.
Yeah.
Unajua ugomvi wa wewe na baba mtoto wako usisababishe mpaka mtoto kaanza kuonekana mkamjaza sumu, yani kiasi kwamba mpaka mtoto anasema anamchukia, yani mimi baba nikija kusoma nikawa na sheria namfunga hata kama ashakufanyia kipindi bado nilikuwa bado mchanga. Inakuwa sio poa hivyo, chuki ambazo sio hazipendezi.
Kwa sababu kwamba ile familia hawataki kuona mtu anafurahia. Kwa sababu kwamba ile familia sipendi. Kwa sababu kwamba da, ila huyu kaka anampenda sana mwanae maskini.
Alafu wanafanana kinyama, unajua zile
Mwingine anasema kwamba ina haja gani aliongelee hilo mbele za watu?
Kwani huyo Taraji ndo angefanya kwamba angefanyaje kwa mfano angekuwa hapo? Asituchoshe bwana, mtoto ni wao.
Kwa maanake kwamba kuna umuhimu gani wa kuliongelea mbele za watu?
Taraji angekuwepo angefanyaje?
Angefanya nini? Yaani kama nani? Sawa.
Kwa kwamba mimi sijaona hata maana. Kwa sababu kwamba hata kama mimi ndo Esma sifanyi huo puzi, kwani Taraji anamsaidia nini kwenye hiyo sherehe yake? Yaani kama kujuana si watajuana tu huko huko mbele kwa mbele. Anasema kwamba sikutafuta kiki huko kupitia watoto. Pumbavu kabisa.
Kwa maana yake anatafuta kiki. Na watoi kiki watu wamesema.
Sasa kwamba kila siku anaongelea watu wasio kujibu jamani, kwamba kila siku anaongelea watu wasio kujibu jamani. Mbona mlikuwa mnapendana sana, ishini kwa kuheshimiana jamani. Kwa sasa kwamba huyu naye bwana kumove on hawezi kabisa, yaani lazima mtaje Esma kwenye kitu chake chochote. Kwa sasa kwamba uruhusiwi vipi brother, mbona una express ujinga, unauza kwamba unauza huruma kwa jamii kwa makusudi. Ukienda ustawi unapewa haki ya kuwa na mtoto. Anasema ukienda mahakamani unapewa haki ya kuwa na mtoto. Anasema sio wewe hapo, kwamba sio wewe haupo responsible kwa mtoto. Unamaanisha hautaki lipa matunzo.
Okay, anaulizwa sasa. Sio wewe kwamba ndo hauko responsible.
Kwamba una express vipi huo ujinga kwa jamii? Kwa sababu ukienda ustawi wa jamii unapewa haki ya mtoto. Ukienda mahakamani unapewa haki ya mtoto. Sio kwamba wewe hauko responsible kutoa matumizi ya mtoto.
Alafu unajifanya kuzunguka zunguka, unajitisha huruma kwa sababu kuna sheria, by the way, kuna sheria ya kwamba mimi bana mtoto wangu labda naogopa kwenda kushtaki, nahitaji mtoto wangu, naweza kaibua mengine zaidi.
Labda.
Naweza kaenda kuibua kwenda ikawa ni kesi nzito, alafu unajua unaenda kumshtaki Esma, mamake ni Mama Dangote, kakake ni Diamond Platnumz, ambao pesa ipo kidogo, unashangaa na kufikisha mbali zaidi. Kuna hiki na hiki yanaibuka mengine zaidi, kwa hiyo inabidi uwe makini sana, unajitenga, unasema namna gani hapa.
Huyu mwingine saa kwamba jamani, alafu kwani anasema kwamba alafu kwani yeye ndo MC wa jambo lake. Anasema kisha kina Auntie Lulu Wolper wako wapi? Huyu mwingine akisema kwamba kwani hawa hawawezagi bila kusema kwamba kwani hawa hawawezagi bila kusema sema watu jamani. Huyu mwingine anasema kwamba una blackmail watu, upewe mtoto, kukwepa swali la kuhudumia mtoto, maana hakuna anaye kupatia mtoto. Anasema ni amri ya mahakamani ndo inakupatia mtoto, sio huruma ya mama, maana unaelezea ujinga kila mara kwa watu tulioelimika. Jirekebishe bwana.
Watu tumesoma sisi, tuone sisi ni tumesoma sisi, tuko understand sana.
Upewe mtoto wakati si amri ya mama,
Hiyo sio huruma ya mama eti acha tu nimhurumie, ya kimahakama.
ni amri ya mahakama.
Tayari sana.
Watu wamesoma.